بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada sala wa salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naendelea na darsa yetu katika kitabu Sharh shuruti salati wa arkaniha wa wajibatiha, na darsa iliyopita tumalizia sharti ya sala, sharti ya tisa ambayo tukasema nia, na leo tunaanza arkanu salati, nguzo za sala. Anasema ruknu, ukisema ruknu ni shay'un fi lughati, kitu ambacho katika lugha ya Kiarabu ni janibuhu aqwa, yani upande wake ni kwenye nguvu sana, upande wenye nguvu ndio lugha. Na pia salatu kilugha ni dua, dua kilugha, lakini sheria kinakuja nyingine, tutakuja kusoma inshallah, tutaona. Anasema kauluhu, kauli yake katika Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab aliposema arkanu sala, anasema arkanu salati arba'ata ashara, nguzo za sala ni 14. Nguzo za sala 14. Ya mwanzo kabisa alqiyamu, kusimama katika sala. Kusimama ni nguzo sala ya faradhi, lakini maa alqudra, pamoja na uwezo wa kule kusimama. Yani ukiwa unaweza kusimama basi ile ni nguzo. Maana kama huna uwezo wa kusimama hulazimishwi. Maana nguzo ukiacha kwake sala ni batili. Ina maana kama huwezi kusimama utaacha kusimama, utaruhusiwa kukaa. Kwa hiyo haitakuwa nguzo pale kwa sababu umeshindwa kusimama kwako wewe. Kwa hiyo kutokuacha kusimama kwako pale kwa sababu huwezi kusimama inakuwa swala yako haibatiliki. Kwa hiyo anasema ni zipo 14. Ya kwanza ni qiyam ma'al qudra, kusimama pamoja na uwezo wa kusimama. Ya pili takbiratul ihram, ni takbira ya ihram ya kuingia katika sala ile, Allahu akbar, ile ni nguzo. Ya tatu qiraatu al-Fatiha, kusoma suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, kusoma sura hiyo ni nguzo katika sala. Warukuu, na vile vile kurukuu, warafa'u minhu, na kunyanyuka kutoka katika rukuu, zote nguzo, sio maneno, kile kitendo chenyewe cha kurukuu na kuinuka katika rukuu ndo nguzo. Vile vile wasujudu ala a'dha'i sab'a, na kusujudi juu ya viungo saba ni nguzo. Viungo saba maana yake vitanga viwili vya mkono, magoti mawili na ncha za vidole mara mbili, viguu miwili, ncha za vidole vinagusa matumbo yake ule, ncha za vidole matumbo yale yanagusa katika sijida. Ngapi hizo? Ushakwenda sita. Na ya saba ni paji la uso pamoja na pua yake, hichi ndio ya saba. Viungo saba wewe viguse katika ardhi. Kwa hiyo viungo kusujudi ala a'dha'i sab'a, juu ya viungo saba, hiyo ni nguzo. Wal i'tidalu, na kusimama sawa sawa kutoka katika unapotoka katika rukuu. Wal jalsatu baina sajdataini, na kile kikazi kati ya sijida mbili, una sujudi afu unakuja kukaa kikao hizi ni nguzo vile vile. Watumaanina tu, na vile vile utulivu fi jamii arkani, katika nguzo zote, hiyo ni nguzo vile vile tumaanina. Watartibu, na kupangilia zile nguzo, yani uende kiutaratibu wa nguzo. Watashahudu al-akhira, na vile vile tahiyatu ya mwisho, tahiyatu ya mwisho ni nguzo. Waljulusu lahu, na kile kikazi unachokaa kwa ajili ya tahiyatu ya mwisho ni nguzo. Wassalatu ala nabii, na vile vile swala ya mtume vile vile ni nguzo. Ile salatu Ibrahimia tunaita ile ndio ipo katika sala, ni nguzo ya sala ile. Ukiziacha hizo usijue kwamba sala yako itakuwa batili. Pia wataslimatani, na salamu zile mbili zile watu salamu upande huu na upande huu, pia ile ni nguzo. Kwa hiyo nguzo 14 katika nguzo za sala hizi lazima ifahamike kwamba haya maswala hizi zote 14 ni nguzo. Kwa hiyo ukiacha moja kufanya tu ukaipuuza ukaidharau basi swala yako haitakuwa sahihi. Hata kama ulisahau kuileta, basi swala yako itakuwa batili, itabidi urejee tena kusali au ilete ile nguzo yenyewe kama inawezekana kuileta pale sehemu ilipo. Tutakuja kuona insha Allah mbele tunakosoma. Ndio anasema ruknu shay'un fi lugha, nguzo. Ukisema ruknu, yani nguzo ni kitu ambacho katika lugha janibuhu aqwa, upande wake ile kunakuwa na nguvu. Na sala vile vile kama tulivyosema mwanzo, sala ya kilugha kwa Kiarabu ni dua, ni dua ndio sala. Lakini wa fi shar'i, katika sheria hii sala aqwal wa af'alu makhsusan, Hii sala katika sheria ni vitendo, aqwal ni maneno, afaal na vitendo, lakini makhsusan, vilivyokuwa makhsus kabisa, special, sio mtu anaweza akaleta anavyotaka yeye mwenyewe tu. Hata tena mufattahatun, muftatahatun bitakbiri, zinafunguliwa hii sala inafunguliwa kwa takbira, wa mukhtatamat, na yenye kufungwa bitaslim, kwa kutoa salamu. Sala ndio inapofungwa. Wa arkanu salatu min ajzaiha, na hizi nguzo za sala ni katika sehemu za hiyo sala yenyewe. Hizi nguzo za sala hizi ni katika sehemu za hiyo sala yenyewe. Anasema wal farqu, na tofauti baina sharti wa ruknu, na tofauti kati ya sharti na nguzo, sharti za sala na nguzo. Anna rukna shay'un juz'un minhu, hii nguzo ni kitu ambacho sehemu kutokana na hiyo sala yenyewe, ni sehemu katika hiyo sala yenyewe. Tena dakhilun fihi, inaingia ndani ya sala yenyewe, yani vitu ambavyo unavifanya ndani ya ile sala yenyewe. Wa amma shartu falaisa min ajzaihi, sio katika sehemu ya sala, kwa sababu sharti unaitekeleza kabla ya kuingia ndani ya sala. Bal huwa, isipokuwa hii sharti inasema imma mutaqaddaman alayhi, imma ni yenye kutangulia, kwenye kutangulizwa hii juu ya hiyo sala, wa musahabun lahu, na nyingine yenye kuambatana na ile sala, katahara, kama mfano tahara, au musahibun lahu, au vile vile yenye kuambatana na yeye, yani kama tahara. Tahara inatangulia tahara kabla kuingia katika sala. Wa musahibu lahu, na yenye kuambatana kufuatana na sala, yani inakwenda nayo pamoja, ka istiqbali alqibla, kama kuelekea qibla. Kuelekea qibla naelekea wakati tayari unaingia katika sala, lakini kujitaharisha kabla hujaingia katika sala. Hata kama hutaki kusali unaweza kujitia tahara, ni sharti vile pia, na kuelekea kibla ni sharti, lakini katika kuelekea kibla ina maana utasahibiana naye sala, kwa sababu unaelekea kibla wakati unataka kufanya kitendo chenyewe. Kwa hiyo ndio maana kwamba hii inasahibiana naye, maana inafuatana naye. Kwa hizi ni nguzo za sala, tumejua zipo 14 na kimoja tumezitaja kiufupi hapa na kuelezea maelezo yake kwa kisheria, sala nini na kilugha kitu gani, na nguzo tukaelezea nguzo na sharti utofauti wake uko wapi. Insha Allah taala tutaachia darasa yetu hapa leo, tutakuja kuanza katika kauli yake basema rukunul awwal, nguzo ya mwanzo ndio tutakuja kuisoma hapa. Imeelezewa nguzo hizi zenyewe na maelezo yake, lakini nguzo zenyewe tutakuja kuisoma ya kwanza, ya pili, tatu mpaka timie 14 tumalize zote insha Allah taala. Wabillahi, Allah tuwafikisha kwa kufanya haya, kituwafikisha Allah, tutaendelea billahi tabaraka taala. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.